Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, last time tulikuletea story kuhusiana na kifo cha msanii CostaTitch kutokea South Africa, msanii ambaye alikuwa amefariki ghafla kwenye events wakati ana perform. Of course alikuwa kwenye show. Tulikuletea story kibao, lakini this time kuna story nyingine ambayo inazagaa sana mtandaoni kuhusiana na jamaa ambaye alitabiri kifo chake, yani mshikaji ambaye alitabiri kifo cha msanii CostaTitch. E bana, kama ambavyo tunafahamu kuwa kikitokea kifo basi kila mmoja anakuwa anaongea swala lake. Of course comment zimekuwa nyingi, lakini pia tulikujuza last time, kila mmoja anaongea kile kitu ambacho anajisikia kuhusiana na kifo cha msanii CostaTitch, na of course pia tulikujuza sababu kubwa ambayo ilipelekea msanii CostaTitch kufariki. Of course kwa wale ambao walikuwa hawajaipata sababu, basi utacheki video zetu za nyuma na utagundua, lakini nikujuze tu kwa ufupi kuwa CostaTitch alikuwa ana tatizo la kifafa na inaonekana kuwa mionzi ndiyo ambayo imemwathiri akiwa pale jukwaani. E bana, lakini stori kubwa nyingine ni kuhusiana na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Calvin Brown. Ni mshikaji ambaye inasemekana au inaonekana kuwa aliwahi kutabiri kifo cha msanii CostaTitch mwaka mmoja kabla ya kifo. It means ni mwaka jana, mwaka 2022. Lakini hii story kama ambavyo nimekujuza last time kuwa imezagaa sana mtandaoni, lakini kila mmoja anaongea lake. So Shafii TV tukaamua kufuatilia kuhusiana na posti ambayo ameweza kuiposti kwenye mtandao wake wa Facebook, na tumekutana na hii caption ambayo ameiposti. E bana, nimeamua kurahisisha na nimekuwekea hiyo posti. Of course utakuwa unaiona, na mshikaji aliiposti siku ya tarehe 21 Disemba mwaka 2022. Na kwa kuokoa muda basi nikurahisishie tu niweze kukufafanulia, kwa sababu mshikaji ameiposti kwa Kiingereza, lakini nijaribu tu kukurahisishia kwa kufafanua kile kitu ambacho amekiandika kwenye hiyo posti. Lengo lake alikuwa anasema Star CostaTitch atafariki dunia siku ya Saturday, of course kama ambavyo ameandika, na CostaTitch pia alifariki usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, na atafariki au atapoteza maisha kwenye stage akiwa ana perform, lakini pia ilikuwa inaonekana kuwa CostaTitch alikuwa na shida ya kifafa na mionzi ndiyo ambayo itapelekea CostaTitch kudondoka kwenye stage na kupoteza maisha. Na ndo vile vile CostaTitch alianguka mara ya kwanza, lakini pia akaanguka mara ya pili, na ikawa ndo safari yake ya kuaga uso wa dunia. Kwa hiyo mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Calvin Brown ndiye ambaye aliandika hiyo posti siku ya tarehe 21 Disemba mwaka 2022. Of course utakuwa unaisoma, lakini nimejaribu tu kufafanua the way ambavyo alikuwa ameandika. Lakini Shafii TV baada ya kupata hii story tukaenda moja kwa moja kwenye posti na ebana, tukagundua kuwa mshikaji aliedit hii posti. So siku ya Disemba 21 mwaka 2022 kuna caption ambayo aliiposti ambayo haihusiani kabisa na maelezo ya CostaTitch, lakini end of the day baada ya kupata taarifa kuwa msanii CostaTitch amefariki jukwaani, akaamua kuedit kwenda na upepo. Of course tunafahamu kuwa hizi ni kiki tu ambazo watu wengi wanazitumia kwenye vifo mbalimbali. Jamaa akaamua kuedit. Of course mpaka uiangalie sana posti, kama haujaiangalia fresh utagundua kuwa mshikaji alitabiri kweli, kumbe mshikaji ilikuwa tu ni kiki, ameweza kuedit hiyo posti kuhusiana na kifo cha msanii CostaTitch. Bana, kila mmoja amekuwa Akimshambulia kwa maneno tofauti tofauti. Watu wengi walikuwa wamemtukana sana mshikaji, kuna watu wamemind kinoma noma. Of course tunafahamu kuwa CostaTitch ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa na mafans wengi, lakini this time inapoonekana mshikaji anaandika utumbo, watu wengi walikuwa wamemclash kinoma noma kupitia kwenye posti, lakini ni posti ambayo imeonekana watu wengi sana wameshare kwenye mtandao wa Facebook. Of course nimekujuza kuwa nitakuwekea linki ya akaunti yake ya Facebook, utakutana nayo moja kwa moja, na unaweza pia kupitia comment za wadau, lakini pia utagundua kuwa jamaa ameedit au hajaedit. Of course hii ilikuwa ni maoni yetu sisi Shafii TV baada ya kukutana na hiyo post ya mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Calvin Brown, lakini pia unaweza kwenda moja kwa moja kwenye akaunti yake kwa kubonyeza linki ambayo tumekuwekea kwenye description yetu ili uweze kuprove kitu ambacho tunakiongea this time around. E bana, hiyo ndo story nyingine ambayo ina trend sana kuhusiana na kifo cha msanii CostaTitch, msanii ambaye amefariki usiku wa kuamkia Jumapili. E bana, rest in peace. E bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una maoni yoyote kuhusiana na mshikaji ambaye ametabiri kifo cha msanii CostaTitch, mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Calvin Brown, lakini pia kama umeshakutana na hiyo story au kama umeshaiona moja kwa moja hiyo caption kupitia ukurasa wake wa Facebook, basi tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini tusisahau pia kumwombea msanii wetu pendwa CostaTitch kutokea South Africa. Kwa hiyo ukiandika maoni yako usisahau pia kutuandikia na rest in peace CostaTitch au RIP CostaTitch, of course, na kumwombea kwa Mungu ili ampunguzie adhabu ya kabri huko aendako. E bana, mi kabla sijakuaga nichukue pia time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia mmekuwa hampitwi na kila updates ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na itatokea alama ya kengele pia hakikisha unaiclick ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.